Ambao wanataka wote tuwe sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa wanakutafutia sababu au wanakutafutia kasoro za kukuangusha. Ndio kuna ile unasikia kwamba mtu fulani imetokea hivi, kafanya hivi, imekuwa hivi. Kumbe kuna watu ambao wanakutafutia namna ili wote muwe mstari mmoja. Na mwisho ni ule ukatili wa kutolewa zile taarifa zako za faragha. Hizi nikizungumzia labda picha zako wewe umepiga au ulimtumia mtu au ulipiga kwenye simu, simu ikapotea, mtu akaiba, anaanza kukuambia kwamba usiponipa kiasi fulani mimi hizi picha nazituma, au kuna ile usiporudiana na mimi kwenye mahusiano hizi picha nazitoa.
Katika utoaji wake wa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mitandao, Gertrude anakiri kukumbana na kesi kadhaa zilizohusu ukatili kwa njia ya mtandao, mathalan kesi hii anayoisimulia hivi sasa.
Kuna kesi moja ilikuwa ni ya msichana, babake ndo alinitafuta mimi, alinitumia message DM akaniambia, Gertrude, ninajua unafanya masuala ya haki za mtandaoni. Kuna shida mwanangu, kuna kitu amekifanya kuhusu picha hizi picha za utupu. Naomba unisaidie, tunafanyaje? Kwa sababu hapa ninavyoongea na wewe anachowaza ni kufanya nini? Kujiua. Naomba umsaidie ili akitoka hapa basi ile elimu utakayompatia iweze kumfanya asiweze kujiua, ila aweze hatua za mbele kwamba amekosea, na kama amekosea anatakiwa achukue hatua kwa lile kosa alilolifanya. Kwa hiyo nilimpigia simu, alinipa namba yake, nilimpigia simu, alikuwa analia sana. Kaambia sasa, kwa nini ulituma? Kwa nini ulituma hizo picha kwa mtu, picha zako wewe ambazo ni zinaonyesha mwili wako kila kitu na hazina hata nguo moja, kwa nini umtumie mtu? Akasema tu kwa sababu aliambiwa nisipomtumia ataniacha. Unajua kwenye mahusiano sasa unampenda mtu anakuambia usiponitumia picha za aina fulani mimi sioni sababu ya kuwa na wewe kwenye mahusiano. Sasa mtu anayekupenda kwa nini atake picha zako za utupu? Mtu kweli ambaye anathamini na anakupenda wewe, kwa nini atume picha zako za utupu? Kwa hiyo alipotuma zile picha yule mtu yuko nazo tayari, alikuwa yani babake hadi anajua ni kwa sababu alikuwa anaomba sana hela. Tayari kumbe kwa mwaka mzima alikuwa tu anamtumia yule kaka hela 50,000 kila mwezi, 50,000 kila mwezi, 50,000 kila mwezi. Sasa nifikia tu hadi babake anajua huyu mtoto huyu anatumiaje sana pesa hivi. Haiwezekani, yani hizi pesa zinaenda vipi? Ndio kujua kwamba kuna shida kubwa ya binti yake. Kwa hiyo tulivyoongea naye, nikamuelezea, nikamwambia kosa umeshalifanya, ila kosa ulikuwa unarudia kulifanya kwa kuendelea kumfanya huyu mtu kumpa nguvu. Baada ya kuendelea kumpa hizo pesa, kumpa pesa ulikuwa unazidi kumpa nguvu. Kwa hiyo hapa cha kufanya hauna haja ya kutaka kujiua. Tunasema kila binadamu anakosea. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo ukishakosea unajifunza na unaweza ukawa ni balozi mzuri kwa watu wengine au wasichana wengine. Kwa hiyo baada ya hapo tulisubiri hadi mwisho wa mwezi, siku ambayo anatakiwa mtumie hela. Kamwambia muombe uonane naye, mwambie simu yangu siwezi kufanya nini? Kutuma pesa, kwa sababu alijitahidi kufanya tracking lakini ilikataa, iligoma. Kumwomba kukutana naye akawa anakataa, unajua ile anahisi kama kuna kitu kinaendelea, lakini yule dada akamng'ang'ania, akamwambia naomba kukutana mimi siwezi nikakufanyia kitu kama hicho wakati najua una picha zangu. Baadaye akakubali, wakaenda kukutana hiyo sehemu, na ni usiku, alimwambia tukutane saa 5 za usiku. Uenda kukutana ile sehemu, ndo bahati nzuri tukaweza kufanikiwa kumpata. Kwenda kuangalia, alikuwa na picha kwenye zile picha kwenye simu yake, kwenye PC, kwenye kompyuta, na kaziweka kwenye drive. Unajua ukishaweka kitu kwenye drive, hata kama sisi tukifuta huku kote, yeye anaweza kazirudisha tena. Kwa hiyo tukahakikisha tunaziondoa kwanza zile picha maeneo yote ambayo zipo. Ndipo baada ya hapo sasa, baada ya kukusanya zile tunasema nini, evidence au ushuhuda kwamba huyu mtu kweli kosa amelifanya, ndipo sasa wakaweza kwenda mahakamani kwa ajili ya kumshtaki. Yeah.
Msikilizaji, unaweza ukajiuliza ni kitu gani cha kufanya punde tu unapokumbana na ukatili kimtandao. Andrew Kisaka ni meneja huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Anatueleza kwa kina juu ya nini ufanye unapokumbana na madhila hayo.
Tukio kama hili linapotokea, mwathirika anatakiwa aende kituo cha polisi akiwa na ushahidi kamilifu kwamba amedhalilishwa, picha zikoje, na akifikisha pale, polisi wana jukumu la kufanya upelelezi na kumtafuta kwa kutumia vyombo mbalimbali mhusika ambaye anatuhumiwa na tukio hilo. Kwa hiyo mara inapotokea kwamba umekutana na kitu kama hiko, kuna mtu amekupiga picha bila ridhaa yako, bila kufahamu, lakini vile vile picha za utupu zinazozalilisha wanawake na jamii, Basi tuchukue hatua stahiki za kwenda vituo vya polisi na kuripoti hayo maswala. Ni jukumu la polisi kufanya upelelezi na kuchukua hatua stahiki.
Na hapa wito unatolewa kwa watumiaji wa mitandao.
Mitandao haisahau. Na muda ambao nikizungumzia hili, kitu chochote ambacho unataka kukifanya sasa hivi wakati huu, kuna mtu sasa hivi ameshika simu anataka kupiga picha amtumie mtu wake, asipige, kwa sababu ipo siku zitarudi, halafu hutaelewa kwa nini zimerudi. Ile athari ambayo utaipata sio wewe peke yako, familia, marafiki, watu wanaokujua wote watapata hiyo athari. Lakini pia fursa za mtandaoni zipo nyingi sana. Badala ya kuwaza kupoteza muda kufanya hivi ili kuwaridhisha watu, kuwafurahisha watu, au kutuma vitu ambavyo tunasema kuna hizi picha watu wanatuma za nusu tupu ili tu apate likes, watu wamjue, afanye nini. Acha, tengeneza maudhui ambayo miaka 10 ukirudi kuiangalia wewe mwenyewe utayafurahia. Sio unatengeneza kitu ambacho hata mwaka mmoja ukiisha unasema he, hivi ni mimi huyu? Kwa hiyo tengeneza CV. Siku hizi mitandaoni kila kitu kinachofanya watu wanakuchukua kwamba wewe ni mtu serious kupitia mitandao. Kama kweli huyu mtu kweli ndio yuko serious na maisha yake, hebu tuangalie kwenye mitandao yake anatuma vitu gani. Kwa hiyo watu wanapata ajira, watu wanapata fursa, watu wanapata kazi, watu wanafahamiana na watu sahihi, watu wakubwa kwa sababu ya mitandao. Jamii sasa hivi wanafikiria kwamba mitandao ni kitu kibaya sana. Mitandao sio mibaya kabisa kabisa, ila watu wanaotumia mitandao ndio wabaya, kwa sababu hao wamechagua huu mtandao ni utumie vibaya au ni utumie vizuri. Kwa hiyo jamii, wewe umepewa silaha mbili. Umeambiwa hichi kisu kata nyama au hichi kisu mkate rafiki yako. Wewe unachagua kisu kumkata rafiki yako, lakini sio kuchukua kisu kukata nyama. Kwa hiyo wachague.